Tunaelewa sisi zote kwamba mama ni kiungo ya muhimu sana katika familia, na kumpoteza mama sio jambo rahisi. So tunasema pole sana Mheshimiwa Tunai, familia yako yote, ndugu yetu mzee Ole Baridi na wale wengine wote, poleni sana. The Tunai family have been incredible friends to me, and they have supported me in many ways. And the loss of their mom is a loss to us. So tunasema poleni sana. Poleni pia watu wa Narok. Najua ya kwamba huyu mama mlimjua kama kiongozi wetu na mmoja wetu pale Narok, na amechangia sehemu kubwa katika uongozi wa taifa letu kupitia kwa familia mama alitengeneza. Na nikubaliane na Mheshimiwa Tunai kwa yale mambo amesema. Sio watu wengi ambao wako na uwezo wa kulinda watu wao wakati wa matatizo ya ugonjwa. Tunajua sisi wote kwamba madaktari wanatibu, lakini Mungu anaponya. So, na ni jukumu letu kufanya bidii kutafuta matibabu, kushirikiana na madaktari, kuwa na mipango, ili kupitia kwa mipango yetu na yale mambo ambayo tunaweza kufanya kutafuta matibabu, Mungu atumie hiyo nafasi kuleta uponyaji.
Kama vile Gavana Tunai amesema, mama amekuwa mgonjwa kwa hiyo muda, na tumeweza kusaidiana pamoja, hasa wakati ile alikuwa hospitalini, na tumeshikana pamoja kusaidiana. Lakini kama vile tu amesema, mambo ya ugonjwa imekuwa nyingi mno. Huwezi enda siku mbili bila kusikia mtu wa kansa, hizo magonjwa mengi. Na nafikiri ile kazi ambayo unafanya, tunakuunga mkono 100% kwa sababu tunajua itaenda kusaidia wananchi wetu.